Karibuni tena kwenye channel yangu. Kama wewe ni mgeni, mimi naitwa Grace, naomba usubscribe ili uweze kupata video zangu zote ninazotoa kila mara. Na katika video hii ya leo nimewaleteeni kitu kizuri, nimewaleteeni ka historia kafupi sana ka nywele zangu. Sawa, kwa hiyo naombeni muungane mwanzo mpaka mwisho na mimi, kwa sababu hii historia haitakuvunja moyo, itakupa moyo wa kuendelea kutunza nywele zako. Karibuni sana. Okay, basi video hii inaenda kuelezea kwa picha. Sawa eh? Jamani, mimi hapa sina asili ya nywele. Kwa wale ambao mnanifahamu, mmesoma na mimi, mnafahamu kabisa kwamba mimi ni mhanga wa nywele. Nimekuwa nikicheka sana nilipokuwa shule, nimechekwa mno. Yaani mpaka nikatungiwa jina la Singa Singa. Yaani nataniwa Singa Singa kwa sababu nywele zangu zilikuwa ni kipilipili kile kimoja kimoja cha hivi, alafu nyekundu mbaya. Kwa hiyo nilikuwa natania Singa Singa my hair, Singa Singa my hair. Yaani kwa sababu sina asili ya nywele, nilipokuwa mdogo nilikuwa nasukwa nasukwa nasukwa, hata miaka mingapi nywele hata hazibaniki. Unaona eh? Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye asili ya nywele kikweli sina. Lakini nilipokuja kuanza matunzo ya nywele, nywele zangu zimekuwa kama mnavyoona hapo kwenye video. Kwa hiyo guys, hakuna nywele isiyokuwa. Kwa hiyo twende kwenye historia kamili ya safari nzima ya nywele zangu. Okay, sina picha nyingi lakini nitaonyesha picha ambazo nilizitunza tu kwa ajili ya ukumbusho. Aya, mimi nimeanza kusuka nywele mwezi wa 9 mwaka 2016 ndio nimeanza kusuka nywele zangu. Na nilipoanza kusuka nywele nilikuwa nasuka rasta kama kawaida. Yaani nilikuwa nafanya bandika bandua. Unaona eh? Zilivyoshikika tu naanza kusuka mabutu. Just style ambazo nywele zimeshikika unaweza kusuka, nilikuwa nasuka kama kawaida. Kwa nasuka mabutu, nasuka crochet, nasuka style zote ambazo nyie pia mnazisukaga. Kwa hiyo mpaka 2016, si ndio? Na nikimaliza kuosha na blow dry, unaona eh? Nikawa nishajiwekea moyoni kwamba nywele zangu hazitakuja kukua. Nilifika 2017 mwezi wa 9 nywele zangu hazibaniki. Ziko vile vile. Yaani zimeongezeka tu kiduchu. Yaani hapo ni mwaka umetimia lakini nywele zangu hazibaniki. Unaona eh? Kuna picha ambayo naonesha hapo ni 2018 mwezi wa 9 ambapo ndo ni miaka miwili. 2016 mpaka 2017 ni moja, 2017 mpaka 2018 mwingine. Huku naendelea hivyo na matunzo yangu ya ajabu ajabu tu. Na nasuka style na bandua na bandika, naweka steaming zile saluni naweka. Yaani steaming kwa jitahidi sana kuweka kiukweli, naweka steaming. Kila nikifumua nywele naosha, naweka steaming na blow dry. Nasuka nywele nyingine naosha, naweka steaming na blow dry, au nazipiga pasi ili nizione zimerefuka refuka, na nikizibananisha hivi haziendi. Hazibaniki vizuri, unaona eh? Sina asili ya nywele, nazipush, najitahidi sana mafuta nikisikia haya nanunua, castor oil nilinunua. Kila aina ya mafuta nilikuwa nanunua napaka. Hazikui nywele zangu jamani. Basi imefika mwaka 2018 ndio nywele zangu kama mnavyoziona hapo kwenye picha. Zilikuwa tayari hapo zina miaka miwili. Mwaka 2018 mwezi wa 9. Maana yake ni 2016 mpaka 2018. Na hapo nilikuwa nimetoka kuzipiga pasi, yani zimenyoshwa, zimevutwa, yani hapo ndio maana unaona hiki kimebanika, nini kilazimisha kibanike ili na mimi nionekane nina nywele guys. Yes, nimetoka mbali. Hiyo ni miaka miwili ya kusuka nywele zangu na kutumia gharama nyingi saluni kwenda kufanya nini, kuweka steaming na kila kitu. Sawa pendwa eh? Ni hatari jamani. Kwa wale ambao hamna asili ya nywele, mkiangalia video hii hamtokata tamaa. Basi imefika 2018 mwezi wa 9 tena. Huo huo, yani Mungu amenijalia mwezi wa 9 amekuwa mwezi wa baraka wa nywele zangu. Nikaanza kupata mafunzo mbalimbali ya natural hair kupitia sehemu mbalimbali. Na mimi mwenyewe nikapata juhudi. Unajua kitu cha kwanza utakuwa na moyo. Usipokuwa na moyo hautoweza. Uwe na nia kwamba haiwezekani kiasi kwa ncheka wenzangu ambao nimesuka nao wanabana nywele zipo huku miaka miwili yote mimi ndo nakilazimisha kitokee. I say haiwezekani. Basi nikaanza kupata mafunzo ya natural hair. Nashukuru Mungu kiukweli, nikaanza kujifunza sehemu mbalimbali, mwenyewe nikaongeza juhudi, nikaanza kuingia YouTube kwenye channel za watu za Wagana huko wanajua kutunza nywele zao pia za watu gani. Huko pia kuna watu walikuwa wananifundisha, kuna watu walikuwa na knowledge kubwa sana ya natural hair. Kwa hiyo walikuwa wananifundisha, kwa hiyo nikawa na dig material na Google mpaka nikanunua vitabu vya majarida mbalimbali ya natural hair. Unaona eh? Nikaanza kutunza nywele zangu. Unaona eh? 2018, si ndio mwezi wa 9 ndo nikaanza. 2019 mwezi wa 9 nywele zangu ndo kama unavyoona hapa kwenye video zilikuwa zimeshakuwa kiasi hicho. Unaona eh? Na nilikuwa nikipima 2019, hiyo picha yangu sio ndio wapi? Maana nibadilisha simu picha zikapotea. Nilikuwa nikipima nywele zangu zinafika hapa hivi 2019.
Nikizifumua. Lakini sasa hivi hii twist nikifumua nikipima 2020, maana yake miaka miwili nywele zangu zinafika hapa. Unaona eh? Mdomoni. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili nimeweza kutoa nywele hapa mpaka hapa. Lakini ile miaka miwili mingine ambayo nilikuwa situnzi nywele 2016 mpaka 2018, nywele zangu zilikuwa zinafika tu ya hapa, na ni miaka miwili yote. Kwa hiyo guys, 2018 nilipoanza kutunza nywele niliacha kabisa kublow dry, yani sahau habari ya kublow dry, maana niliambiwa ndio ugonjwa mbaya sana. Cha pili, nikaelewa kwamba nywele haikui kwa mafuta, utapaka castor oil lakini nywele haitakuwa. Nikaelewa kwamba nywele inakuwa kwa unyevu, kwa hiyo natakiwa nipate leave-in conditioner ya kutosha, nipate spray, ile spray bottle niyo spray nywele zangu. Nywele yangu nikagundua kwamba sitaki kusuka rasta kwanza, niache, nijitese kwa muda. Nikaanza kusuka nini hizi twist. Kwa sababu hizi twist usiku na display, asubuhi na display maji. Napaka mafuta, napaka condition kama kawaida. Unaona eh? Kwa hiyo nikaendelea na zoezi hilo. Steaming naweka kwa wakati, protein treatment ninaweka kwa wakati. Nikajipangia ratiba maalum ya matunzo ya nywele zangu. Jamani, hii hapa ndio tofauti kati ya miaka miwili ya matunzo na miaka. Kwa hiyo guys, picha zangu zinaonyesha kabisa matokeo ya nywele zangu. Huku nimesuka miaka miwili bila matunzo, na ni miaka miwili kamili, mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 9, mwezi wa 9 2016 mpaka mwezi wa 9 2018. Huku nimetunza nywele zangu miaka miwili, 2018 mpaka 2020. Nywele ni zimekuwa kwa kasi, nilikuwa sina nywele ambazo zinajaa, ni zimejaa, ni imara, nywele zangu zinapendeza kwa sababu ya matunzo. Kwa hiyo kama unapenda nywele zako, kama unalalamika kwamba hauna asili ya nywele hazikui, na hisi unizidi mimi. Mimi sina asili ya nywele. Sasa hivi kuna marafiki zangu ambao wananicheka, lakini nimewapita mbali mno, wanashangaa Grace unatumia vitu gani? Tuambie. Naambia jamani, ni matunzo. Kama mpo serious kufanya matunzo yenu, nyie kwanza nyie mna asili ya nywele. Yaani ukiziboost tu kidogo ni zinakuwa. Kwa sisi ambao hatuna asili ndio tunahangaika na vitu vingi. Kwa hiyo kama wewe hauna asili, usidanganyike na mtu ambaye akwambia bwana wewe, natural hair bwana ni usumbufu, sijui unapoteza muda mwingi. Hapana, tunza nywele zako zitakuwa. Na huyo ambaye anakuambia hivyo, mwisho wa siku atakuja kukwambia naomba uniambie ulifanyaje nywele zako. Kwa hiyo ni historia fupi ya nywele zangu, nimekuja kuwaonyesha ili nakumbusha wale ambao mmekata tamaa nywele zenu, msikate tamaa, zitakuwa vizuri endapo mtazitunza. Okay, basi mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii, na mara nyingi napenda kusuka twist. Ndio maana watu wengine wananiuliza, dada, mbona nitaka tuzione mara kwa mara sijui nini, nimesuka twist. Unaona twist ilivyo? Lakini hapa nikifumua nywele yangu inafika hapa hivi. Ni ndefu. Najivunia na malengo yangu, nataka mwakani nywele zangu zifike hapa, zifike chini ya kidevu. Kwa hiyo pia mwende kwa malengo, mwe mnapima nywele zenu. Kwa mfano hata Januari unapima imefika hapa, Februari imefika hapa, March unajitahidi sasa ni kama malengo, nataka nywele zangu zifike sehemu fulani, ifike mwaka mwezi fulani. Mtafikia guys. Nawapenda sana. Naomba kama mpenda video hii basi naomba usubscribe, ulike pia na kushare kwa marafiki zako ili waweze kujifunza kwamba msikate tamaa, nywele zenu zitakuwa sana. Bye, mpaka siku nyingine.